Ulingo wa siasa humu nchini ukiendelea kutolewa. Profesa PLO Lumumba amekuwa wa hivi punde kujiunga na orodha inayopaza sauti ya kuhimiza mabadiliko hayo kwenye uongozi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Kwenye hotuba yake katika hafla iliyozikutanisha asasi za kiraia, viongozi wa vijana na vilevile wadau katika haki za kibinadamu, Profesa Lumumba amewataka vijana kusimama kidete ili kupigania ukombozi wa taifa. Vilevile alilaani hali ya sasa ya ukuaji wa demokrasia ama ukiukaji wa demokrasia, ukabila, uongozi mbaya na vilevile ufisadi uliokithiri.
Individuals who think that people representation is life and death, and they actually cause death, and we cheer them. We cheer them because they come from our tribes. We cheer them because they have bribed us. We may be in boardrooms before the elections and speak very soberly, but on the day of the election, we are Luo, we are Kikuyu, we are Kamba, we are Kalenjin, we are Bukusu. Until we liberate ourselves from that sad reality, we'll never earn the dividends of good governance.
We thought with the new constitution, we will demystify some of these things. However, when you have MCAs all over this country holding their governors at ransom, when you have women rep that sometimes you don't understand what they do, when you have members of parliament who are happy to sit together and raise their salaries and don't care about what you do, and they are happy to make sure that there's a finance bill with taxes that sometimes you don't understand.
Baadhi ya wakulima wa mpunga katika eneo